Waziri, karibu sana katika banda la Wizara ya Maliasili na Utalii hapa Kizimkazi Dimbani.
Asante sana. Kwanza ni wapongeze, mmeandaa vizuri, nimejionea vitu vizuri. Nimemwona simba halisi, nimemwona chui halisi. Nina miaka mingi nilikuwa sijawaona kwa ukaribu hivi tangu nitoke kwenye shughuli za kila siku za ufugaji zile za mara kwa mara. Sasa leo nimewaona hapa na nimefanikiwa pia kuwaona ndege ambao kwa sisi tunaotokea sehemu kame kama Singida hatukuwahi kuwaona. Nimeona cranes hapa, tunaonaga kwenye picha tu. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri sana. Na natoa rai kwa watu wengine pia waje wajionee, lakini kubwa zaidi hongereni kwa shughuli ambazo zimeambatana na maonesho haya, ikiwemo zile za mafunzo. Mwenyekiti hongera, kamati ya maandalizi hongereni. Lakini yote kwa yote tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa ubunifu huu ambao tamasha hili ni zaidi ya matamasha. Kwa population yetu kama Watanzania, kwa kweli shughuli za utalii hazipaswi kukosa watalii. Manake inatokea Mtanzania yuko hapa hapa lakini anasimuliwa vitu vya Zanzibar na mtu aliyetoka nje ya nchi. Mtanzania ambaye yuko hapa hapa anasimuliwa vitu vya Serengeti, anaona Serengeti inavyosimuliwa na watu wanaotoka nje, au Ngorongoro inavyosimuliwa na watu kutoka nje, au mbuga zingine ama vivutio vingine vinavyopatikana ndani ya nchi lakini vikisimuliwa na watu wa nje. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri ya kutengeneza utaratibu wa kufanya utalii wa ndani, utalii wa tamaduni zetu na utalii wa vivutio mbalimbali. Kwa hiyo nimependezwa sana na hili.